Si vyema sana baada ya ibada mkaona kwamba ndio tamaduni na utaratibu wa kujiona mna haraka zaidi ya kutoka na mkayaacha ya Mungu na Mtume hawana wa kuyasikiliza. Tunakuombeni waungwana wote kwamba wewe ni muungwana tunapokuwa mbele yako sisi wanyonge, lakini huna uungwana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujenge tabia ya kuwa na nidhamu na heshima katika dini. Mnapokuwa na viongozi wa siasa wanapokusudia kuongea nanyi, mnatangulia mapema kufika kabla kiongozi hajafika, lakini huwa ni marufuku kuondoka kabla kiongozi hajaondoka. Inakuwaje mbele ya mahala ambapo Mungu na mtume wanashuhudia mambo yenu? Kwa hiyo ninakuombeni, tunayokusudia kuyazungumza baada ya ibada ya Ijumaa ni mambo ambayo yanamhusu kila aliyodiriki ibada ya Ijumaa. Kwa hiyo tabia ya kuwa mnaondoka bila taratibu si nzuri na wala hazina tija katika maisha yenu ya kiroho, hayana tija mtapokwenda makaburini, hayana tija mpaka mtapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuombeni tuwe watulivu na wasikivu. Kama ni njaa wote tuna matumbo tunasikia njaa. Kama ni shida wote tuna shida. Kama ni mipango wote tuna mipango. Lakini vyote inapofikia muda wa saa ya Mungu, lazima tuhakikishe kwamba tunampa Mwenyezi Mungu haki yake. Vinginevyo ni kujitia mikosi na nuksi, ukaharibu mipango yako yote kwa kudharau siku tukufu kama ya leo, wakati unakusudiwa kupewa maelekezo ya dini yako kupitia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huu, yule atakayeona na umuhimu wa kutoka kwa sababu kaamua atoke, milango iko wazi, ruhusa aende. Lakini tumefikisha na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huu, hapa nina matangazo mafupi ambayo kila Muislamu anapaswa aondoke kayafahamu, na ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu kujalia kuwa na mikutano mikuu ya Waislamu kwa kila wiki mara moja. Waislamu kwa mujibu wa sheria ya kanuni za kawaida za kidunia wana vikao vitano vilivyo rasmi kwa kila siku. Kuna vikao vya subhi, vikao vya dhuhuri, vikao vya alasiri, vikao vya magharibi na isha. Halafu mikutano mikuu kwa kila wiki tunapata siku moja. Kwa hiyo malengo ya kupatikana Ijumaa na Mwenyezi Mungu kujalia, kwanza neno lenyewe Aljumaa maana yake ni siku ya nini? Ya mkusanyiko. Ndio siku ya watu kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu dini yao. Utaondoka wewe wakati kuna jambo linalokuhusu wewe, utakuwa hujajitendea haki. Sasa tunaanza na matangazo. Kwanza, leo hii ni tarehe 19 ya mwezi wa Rajab. Khutba imetupa mwelekeo wa watu kujitambua, kwa sababu Waislamu 80% ni wenyeji wa mambo yote duniani, lakini wageni katika mambo ya dini. Sasa angalau hivyo hivyo kuwalazimisha vitu ambavyo hampendi kusikia, si tunasema tumsikie, msisikie, lakini sisi tutasema tu. Maana hata mitume waliambiwa maalaika illa albalagh, fanya ufanyavyo wefikisha tu. Sayadhakaru man yakhsha wa tajannabuha al-ashqa. Kwa hiyo tunafikisha.
Leo hii ni tarehe 19 ya mwezi wa Rajab. Mwezi huu una umuhimu gani kwa Muislamu? Kwa kuwa ni matangazo, ninasema kwamba huu ni mwezi wa Rajab, ni mmoja kati ya miezi mitukufu minne aliyoitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu mwezi wa Rajab akautenga uwe peke yake, tofauti na mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Ile mitatu aliunganisha, mmoja akautenga peke yake. Lakini yaliyo makuu katika mwezi huu ambalo ni wajibu kila Muislamu aondoke ajilazimishe kujua hili, ni lile tukio la safari maalum ya heshima aliyopewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusafirishwa kutoka katika mji mtukufu wa Maka kwenda mpaka Baitul Muqaddas na kisha kwenda mpaka mbingu ya saba na hatimaye akakiuka kwenda mpaka katika arsha nani ya Mwenyezi Mungu kwenye Sidratul Muntaha. Akafika pale akafanya mjadala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ya safari hiyo ndio ibada hii iliyosababisha sisi wote tuwepo hapa msikitini. Mungu hakushindwa kumtuma Jibril alayhi salam kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfaradhishia swala hii kwa maelekezo kama zilivyo nguzo nyingine, kama zilivyo amri nyingine, kama ilivyo makatazo mengine. Lakini alichotaka Mungu ni kuhakikisha anamsafirisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam aende moja kwa moja na akamsikie mwenyewe, Muhammad, nakupa hili, si kumwambia Jibrilu kwamba nenda kumwambia mtume wa swali. Amepewa mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja kuwafundisha umma wake kama amri, na ndio maana tupo. Kwa hiyo kuna tukio hili muhimu. Kama safari hii isingekuwepo, inawezekana na fardhi ya swala isingekuwepo. Lakini kwa safari hii aliyosafirishwa mtume ndani ya mwezi huu, ndipo huko alipofaradhishiwa ibada ya swala tano ambazo zimekuwa ni wajibu kwangu mimi na wewe. Sasa Ijumaa kama ya leo ijayo, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, ni dunia nzima, si Shinyanga tu Masjidi Mufti Simba, ni dunia nzima, wanawazuoni wote, misikiti yote ya wachamungu wote, utawakuta mashehe na maustadhi na maimamu wanakaa misikitini kuwasomea Waislamu historia hii ya safari ya mtume ilivyoanza mpaka mwisho, kwenda na kurudi, na yaliyotokea katika safari yake tangu alivyoanza kwenda huko mpaka kurudi. Na ndani ya historia hii kuna mafundisho mengi muhimu ambayo kila Muislamu anapaswa ayajue. Kwa hiyo insha Allah, kupitia Ijumaa ya leo ninakualikeni Waislamu wote, kina baba na kina mama, Ijumaa ijayo tunazindua rasmi kisomo cha Miraji, tuje tusikilize kama ni wacha Mungu wa kweli. Lakini tangazo la pili ni suala letu la maandalizi ya Maulidi. Wiki mbili zilizopita tuliwatangazia kwamba tunakusudia kufanya kisomo cha Maulidi katika msikiti wetu. Maulidi ambayo itaambatana na kisomo cha hauli ya kumrehemu marehemu shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu Mufti Issa Shaabani Simba. Sasa kuna matangazo yafuatayo. Kwanza, tulipokuwa Dodoma tulipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Mufti. Kabla hatujamwambia azma yetu, tayari taarifa hii katika programu yake ameazimia. Sisi tunapanga, lakini yeye kaazimia na akalitangaza hadharani kwamba kuanzia mwaka huu itakuwa ndio mwaka rasmi wa kuhakikisha Waislamu wanafanya mambo yote ya kuwaenzi viongozi wakuu waliotangulia katika taifa letu. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 5 ya mwezi huu wa 5 tutakuwa na Mheshimiwa Mufti hapa msikitini.
Kwa shughuli za hauli na hatimaye shughuli za maulidi. Na kwa uzito wa jambo hili, yeye mwenyewe alithubutu kwa kuonyesha kwamba amedhamiria kufanya hili mbele ya mkutano mkuu. Wakati akiufunga, aliwatangazia wajumbe wote wa mkutano mkuu. Waliojaliwa kuangalia vyombo vya habari waliona ule umma uliokuwepo pale, wote wamealikwa na Mheshimiwa Mufti. Lakini akakazia sana suala la mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya na ujumbe wa makao makuu taifa wahakikishe siku hiyo wanahudhuria katika shughuli hii. Sasa shughuli hii kwa mtazamo huu haitokuwa katika misingi ile tuliyozoea. Maana yake ni kwamba jambo hili limeshabadilisha picha ya kuonyesha kuwa na umuhimu zaidi ya ule tuliotarajia. Sasa mahala pa kutembelewa na kiongozi wetu mkuu wa nchi kwa upande wa imani, pamoja na kutembelea na wanazuoni mbalimbali, tayari kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kheri na baraka kubwa kutembelewa na viongozi, mashehe, wanawazuoni wakaja, kisha mkawapokea na mkawakirimu kwa kuwapa chakula, mkawakirimu kwa kuandalia malazi, mkawakirimu kwa kutega masikio yenu kuwasikiliza, ni kheri na baraka kubwa kwetu. Sasa tunatakiwa maandalizi tuliojiandaa nayo sasa tumeona hapana, tuongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa eneo la Majengo na Kambarage, kina baba, kina mama na vijana, kwa upande wa kina mama tayari jukumu wanalo kina mama wenyewe, watahakikisha kupita katika majumba wanapoishi Waislamu kina mama wenzao, wakapitia mchango wao wa hali na mali kuhakikisha jambo hili tunalifanikisha vizuri. Lakini kwa upande wa kina baba na vijana, kamati ya msikiti miaka nyuma ndio ilikuwa na mtindo wa kuzunguka, baadaye tukaacha utaratibu wa kuzunguka, lakini safari hii kamati ya msikiti imebeba jukumu la kuhakikisha wanazungukia nyumba zote zilizomo Waislamu katika eneo letu la Majengo na Kambarage, kuwatembelea kina baba na vijana. Sasa wale wenye shughuli za kutoka toka, kama ulijaliwa kupata mke, una mke na inawezekana kamati ikaja nyumbani kwako ikakuta haupo, muachie sadaka yako mke wako, wakija waikute, watazunguka na fomu maalum itakayoandika majina na kiasi walichotoa na namba zao za simu tutachukua, lakini hatutaruhusu ule mtindo uliopo wa watu kuwa wanafatwa na viongozi wa dini wanajifungia ndani, kama vile wauza gongo na bangi wakisikia defender imepaki nje wanajifungia ndani kuhofu kukamatwa. Hatuna jeshi la polisi wala hatuna defender. Anakuja kiongozi wa kawaida ambaye ukitaka ustake, ipo siku yatakufika hapa, utamtafuta. Asa tusiwe watu kulipizana visasi kwamba madhali ulikimbia basi na mimi kwenye anga zangu na mimi nitakuvizia. Hiyo sio tamaduni. Kama huna sema sina, hata kama amedhamiria siwezi kutoa, lakini atasema jamani, Mungu hajaniruzuku, kuliko kutukimbia. Na wengine huwa wanatoa na maneno ya kashfa. Tunaomba hilo msilifanye. Jambo hili ni la dini, ni jambo kubwa, linahitaji ushirikiano wa pamoja kwa watu wote. Kwa hiyo ninakuombeni Waislamu wote wa eneo la Majengo na Kambarage, kina baba, kina mama, vijana. Kwa upande wa kina mama watapita kina mama, kwa upande wa wazee na vijana itapita kamati ya msikiti. Tuwape ushirikiano. Leo hii kwa mujibu wa kalenda ni tarehe 6. Tumebakiza mwezi mmoja tu wa maandalizi. Kwa hiyo tulipe umuhimu jambo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki.